Tume ya Taifa ya Uchaguzi imekamilisha uchambuzi wa kuamua rufaa za wagombea wa ubunge na udiwani. Hadi kufikia jana tarehe 17 Septemba 2020, baada ya kupitia kumbukumbu zote za rufaa zilizowasilishwa, tume inapenda kuwafahamisha umma wa Watanzania wote mambo yafuatayo. Jumla ya rufaa zilizopokelewa zilikuwa ni 616. Ubunge rufaa zake zilikuwa ni 160. Udiwani rufaa zilikuwa ni 456. Malalamiko zilikuwa ni 25. Rufaa zilizojirudia ni 44. Katika rufaa 160 za ubunge zilizoamriwa na tume, matokeo yake ni kama ifuatavyo. Wagombea waliorejeshwa na tume ni 66. Wagombea ambao hawakurejeshwa na tume ni 32. Rufaa ambazo tume imezikataa zilizokuwa na lengo la kuwaengua wagombea ni rufaa 57. Rufaa zilizojirudia zilikuwa 5. Kuhusu taarifa ya awali ya wagombea ambao waliteuliwa kama wagombea pekee wa majimbo 18 ambao tulitangaza tarehe 28 mwezi wa 8, baada ya tume kupitia rufaa zilizowasilishwa tena kutoka katika majimbo hayo, tume imewarejesha wagombea watatu waliokuwa wameenguliwa katika majimbo ya Namtumbo, Bukene na Kavuu. Hivyo basi, majimbo hayo sasa yataendelea na kampeni za uchaguzi ambao utafanyika tarehe 28 Oktoba 2020. Pia baada ya kupitia rufaa na kuamua rufaa mbalimbali, tume imekubali rufaa tatu za kuwaengua wagombea katika majimbo matatu. Matokeo hayo, wabunge walioteuliwa pekee sasa tena ni 18, kwa sababu mwanzoni walikuwa 18, tukatoa tatu, tumeongeza tatu. Pia tume imepokea taarifa za kujitoa kwa wagombea wa ubunge wa majimbo ya Chalinze na Madaba. Hivyo katika majimbo ya Chalinze na Madaba wagombea pekee ambao wanakuwa wamepita bila kupingwa. Maana yake hao ni wabunge wengine wawili. Kufuatia kumalizika kwa kipindi cha pingamizi za rufaa, wagombea sasa waliopita bila kupingwa kwa mujibu wa kifungu cha 44 cha Sheria ya Taifa ya Uchaguzi sura ya 343 wanakuwa ni 20. Tume sasa itawatangaza katika gazeti la serikali kwa mujibu wa sheria.